Padre, watawa na ninyi ndugu zangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi niliyopata ya kufanya utume katika parokia hii ya Damu Takatifu ya Yesu Tegeta. Nafahamu mara baada ya kupadrishwa nilitumwa huko Dar es Salaam kuja kufanya kozi ya lugha ya Kijerumani, ikiwa ni maandalizi yangu ya kwenda kufanya utume huko Austria katika provinsia ya Ujerumani kama nilivyotumwa na shirika langu. Ninawashukuru kwa sababu asilimia 99 niseme ya uzoefu wangu kwa mwaka mmoja wa upadre nimeipatia katika parokia. Nilifurahi kufanya kazi nanyi. Janeni, weni na nia moja na mkae kwa amani, naye Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Basi maneno haya ninawatakia na ninyi, Mungu wa amani akawe pamoja nanyi siku zote. Tutaendelea kuwasiliana na kukumbukana kwa sala, na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Wanategeta leo kusali na Baba Askofu. Ni raha sana au raha kidogo? Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya Baba Askofu. Zaidi sana raha kumwaga Baba Padri mbele ya Baba Askofu. Makofi mengi tena kwake. Asante sana Baba Askofu, tuna furaha sana sisi Wanategeta kusali pamoja nawe siku hii ya leo katika parokia yetu. Karibu tena na tena.
Mungu makofi matatu. Kutuongozea ibada ya leo ya kutolewa Bwana hekaluni. Asante sana. Damu Takatifu ya Yesu, karibu sana. Na kukaribisha uweze kuongea na waamini wa Tegeta maneno madogo kama ulionayo. Karibu sana.
Kristo. Kwanza nami nimtakie kila laheri padri ambaye anaenda Austria kufanya utume Austria. Utume katika nchi ambazo zimeendelea ni tofauti na huku kwetu. Kwa hiyo anahitaji sana sala zenu, kwa kweli mumuombee ili kusudi huko akafanye kazi yake vizuri na amhubiri Kristo vizuri huko kwa wenzetu, na asikate tamaa. Anahitaji sana sala kule miaka mingi, na hata baada ya kuwa askofu, kwa bahati mbaya ambiwa kuja hapa kwa ibada ya kipaimara. Nilikuwa ratiba hiyo miaka mitatu kule kule, lakini sikubahatika kuja hapa kuchukua kipaimara. Na jana mchana baada ya ile ibada ya ni kwa miaka sijafika hapa kuadhimisha misa. Kwa hiyo pale kwenye ibada nikamwambia padri kwamba baada ya ile ibada ya utawa nikamwambia padri, kesho, yani leo, nitakuja kuadhimisha ibada ya misa hapa, na akasema karibu sana. Kwa hiyo nilifurahi sana ya pia kumwambia padri nimeona mabadiliko mengi, kwa sababu kwa kweli miaka mingi kwa sijafika hapa, kusema ukweli, miaka mingi kwa sijafika hapa. Ukweli namuita mtu huru, kwa hiyo nasema ule ukweli. Kwa hiyo nilifurahi sana kusali pamoja nanyi, na nitaomba Chancellor wa jimbo, ratiba ya kipaimara inapopangwa, basi kwa mwaka huu ikiwezekana nipangiwe hapa, niweze kurudi tena hapa kwenu kwa kweli. Maanake leo imekuwa ghafla, afu na mbio mbio, na mbio mbio. Nataka nikija hapa nisali kwa utulivu na niangalie mazingira ya parokia yenu na kuzunguka zunguka kitu namna hiyo. Kwa hiyo natumaini kipaimara kitakachokuja kisha hapa, basi nitamwambia chancellor nije hapa Nije kusali pamoja nanyi. Ni na nani hapa na kifurushi cha fedha.